J mwanangu, ogopa sana kaka yako, na swali la mapenzi uwe makini.
Ah, ni sauti ya baba kabisa. Baba, kwani kujitokeza basi? Na baba anataka kumaanisha nini kuniambia hivi? Hii ni ujumbe gani anataka kuniambia?
Julien! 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 Julien!
Nimefika mkuu.
Vizuri sana. Vizuri sana umefika. Julien.
Ndio mkuu.
Kwa nini unachelewa kutoka kafara?
Samahani mkuu. Kuna kazi ambayo nilikuwa nikifanya, lakini kwa siku mbili ambazo zinabaki na mimi nitatoa kafara.
Okay. Lazima ulifanyizie kazi.
Ndio mkuu.
Kwa sababu wengine wote wameshamaliza kutoa kafara zao.
Sawa mkuu.
Alafu chingine nataka umfuatilie ndugu wangu Jay. Popote aendapo lazima awe mwenye chama wetu. Sawa?
Ndio.
Usimwachie nafasi hata kidogo. Hebu potea. Potea.
Unaona Julian, katika hivi vijiji vyote vinasogelea kijiji chetu, nishatembea, nishazunguka, sijawahi ona mwanamke mrembo kama wewe Julian.
Kweli?
Yeah.
Haunidanganyi?
Ah, huo ni ukweli nakwambia. Hata mwenyewe si unajua tu.
Na mimi pia nakupenda sana Jay. Sana tu. Siwezi penda unisaliti.
Ah ah. Usikuwa unaongelea usaliti wakati uko na mimi.
Kweli?
Yeah. Mimi nakupenda sana na siwezi nikakuangusha na nitakuoa.
Kweli?
Ndio.
Asante. Asante kwa kunipenda.
Usiwe na mashaka kuhusu mimi, Julian. Bila wewe siwezi nikaishi.
Na mimi pia nakupenda sana Jay. Sana tu. Siwezi penda unisaliti.
Ah ah. Usikuwa unaongelea usaliti wakati uko na mimi.
Kweli?
Yeah. Mimi nakupenda sana na siwezi nikakuangusha na nitakuoa.
Kweli?
Ndio. Jane, nakuahidi kwamba sitakuja nikuulize kamwe katika maisha yako yote. Nitakufanya uwe wa furaha tukiwa pamoja na wewe.
Na mimi nakuahidi sitakusaliti Au sitakuja kukuacha. Hawa itatokea nikakuchanga na mwingine mwanaume.
Asante sana Jay.
Nakupenda sana.
Ndiyo. Unajua mimi si mbuzi ya kutosheka na kila majani. Mimi binadamu na ladha yangu ni wewe tu.
Kweli?
Ndiyo.
Asante.
Hakika nina furaha Yaani natamani nikule roho Natamani nikule roho kabisa.
kabisa. kabisa. Nataka
nakwisha mimi.
Eh bwaga eh bwaga eh bwaga eh. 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 Bwaga eh bwaga eh bwaga eh.
Tunafika muda mzuri. Tunafika muda mzuri. Hakika lazima ufanye kazi.
Ndio
Na wewe ndiye utatutolea kafara ya leo. Fanya kazi yako.
Nafanya kazi.
Eh bwaga eh bwaga eh bwaga eh.
Eh bwaga eh bwaga eh bwaga eh.
Eh bwaga eh bwaga eh bwaga eh.
Eh bwaga eh bwaga
eh. Hakika fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Safi sana hakika.
Yeah.
Fanya kazi yako sasa. Huyu ni muda wa kunywa damu. Hebu fanya haraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninalisante jina lako Jehova Mungu, kwa sababu uko Mungu juu ya miungu yote. Hakuna aliye kama na wewe Jehova Jireh. Kwa muda kama na hii Bwana, tunataka kupumzika Bwana, ni usiku. Tunaomba Mungu uwe pamoja na sisi Jehova. Bwana, utupatie ndoto nzuri zenye kuhusiana na mapenzi yako. Tunapinga kila nguvu za giza, mipango ya kuzimu, hewa za wachawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila programu yote ambayo isiyoambatana na mapenzi yako ninaiapiza na kuifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. He Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, unaweza yote, unaweza yote Bwana. Hata tuonekane usiku wa leo, tupe usingizi mnono Bwana, tulale na amani yako Bwana, tuione tena pambazuko la asubuhi tukiwa na nia njema. Asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa utukufu wako, asante kwa yote Jehova. Tunasema asante zaidi yote, tunafunga kila nguvu ya giza, hewa za wachawi, programu zao zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kuomba tukiamini ya kwamba uko Mungu mweza yote, ni katika utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen.
Vipi?
Safi. Mbona nicheka?
Nafurahi kuona.
Kweli? Na mimi nafurahi kukuona.
Vipi kuhusu harusi yetu sasa, unaonaje?
Kuhusu harusi yetu, mimi niko tayari.
Uko tayari? Kweli?
Kweli.
Nafurahi sana kwa kuwa unaendelea kunijali, kunipenda. Hata mimi pia nakupenda sana. Na nakuahidi sitaka nikuangushe kamwe.
Kweli?
Ya.
Kweli?
Ya, kweli. Siwezi nikakuangusha kamwe. Nitakufanya uwe mama watoto wangu.
Asante. Lakini Jay, samahani.
Bila samahani, unataka kusema kitu gani?
Mimi naondoka nyumbani.
Kwa nini?
Kuna kazi ambayo nataka kumalizia nyumbani.
Mbona haraka haraka tu?
Jay, tutaongea hata kesho usiku.
Hapana, baki na mimi hapa, sawa?
Jay, mbona hutaki kunielewa?
Mimi nadhani tutashinda wote hapa mpaka magharibi, lakini unaanza niambia tena habari za kurudi nyumbani kwenu sasa hivi.
Mimi nimekuja kusalimia tu. Sikuacha namalizia kazi nyumbani, ndio naenda kumalizia sasa.
Kwa hiyo kazi ndio ya muhimu kuliko mimi.
Sijamaanisha hivyo mimi.
Basi baki na mimi hapa. Sawa. Mbona kasirika sasa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Unasirika wewe?
Ah, mimi niko sawa.
Kweli?
Eh? Sawa. Nimesha kuona. Nimesha kuona kabisa. Hakuna popote utakapoenda wewe. Jua uko mkononi mwangu tu. Ah. Ah. Julien! Julien! Julien!
Nimefika mkuu.
Vizuri sana. Julien, hakikisha haraka sana iwezekanavyo unamzuia Jay. Naona anaelekea kanisani. Okay? Haraka iwezekanavyo. Potea.
Julien. Niko hapa.
Eh, uko hapa.
Inawezekanaje niko hapa?
Nimekuta njiani ulikuwa ukielekea kanisani.
Afu
mara ghafla ukazimia. Ndio nikakuchukua nikakuleta hapa kwako. Eh, ndio hivyo.
Julien, asante sana.
Bila asante.
Asante kwa upendo ambao unaendelea kunionyesha.
Okay, nimeshakufikisha, naenda nyumbani.
Ah ah, Julien, baki na mimi hapa.
Ah, nyingine siku.
Hapana Julien.
Ah, nyingine siku Jay. Na kazi ambayo sijamalizia ndo naenda malizia malizia sasa.
Kweli?
Kweli.
Basi kwa heri.
Okay. Bye.
Bye. Bye.
Wewe.
Bye. Bye.
Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana, tunaweza tukaendelea na kikao chetu. Karibu mkuu.
Ndio. Jambo tena nyinyi wote.
Jambo mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa kuja kwa muda mwafaka. Na leo kilichotuma mimi nawaitia hapa kwa sababu kila mtu hajue majukumu ya kazi yake, sivyo?
Ndio mkuu.
Jillian pamoja na Bianca.
Ndio mkuu.
Ninyi wawili inatakiwa mwende kwa yule rofa ambaye anajiita pasta, mumsumbue na asiendelee kufuatilia kazi yetu. Tunasikilizana?
Ndio mkuu.
Vile vile Roba.
Yes mkuu.
Hakika.
Ndio mkuu.
Pamoja na Simba.
Ndio mkuu.
Ninyi watatu inatakiwa mwende makaburini mkatuletee kichwa cha mtu ambaye aliyekufa miaka 20. Hicho kichwa ndio nyama ambayo tutakula leo usiku. Tunasikilizana?
Ndio mkuu.
Sasa nikizani mtafanya kazi kama kazi na kila mtu atimize majukumu ya kazi yake. Inatakiwa kila mtu aende manyumbani. Hicho tu ndo nilichowaitia hapa.
Asante sana mkuu.
Sawa sawa. Je, kuna yule ambaye ana swali?
Hakuna, nikizani tu wote tumeridhika. Sasa mimi nimefurahi kabisa kusikia nitatafuna nyama. Sikia vizuri sana.
Sawa sawa. Tunaweza tukaenda manyumbani na kila mtu ashughulikie na shughuli zake.
Ndio
Ndio mkuu.
Sawa. Tutaonana.
Asante sana.
Tunaweza kuonana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Baba, ninakuja mbele zako kwa saa kama na kwa muda kama na hii, Jehova Mungu. Unajua ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye usiyeshindwa na kitu chochote. Ndio maana kwa saa kama na hii Bwana, naenda kuvunja kila nguvu za giza, makusudi ya kuzimu, hewa za wachawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninateketeza nikiharibu kila kinyume na mapenzi yako, kila nguvu zote za kutoka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Ninaomba nikiwa na imani ya kwamba Bwana unaweza yote, Bwana wa majeshi, unaweza yote Bwana mabwana, hakuna aliye kama na wewe. Navunja, navunja Bwana wa majeshi. Asante kwa uwezo wako. Ninaomba kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Asante.
Julian, kama nilivyokuita hapa, nilikuwa nataka nikuoneshe sifa na nguvu za kijiji chetu. Kihala hapa ni kijiji kizuri sana ambacho kinavutia. Si unaona hata maeneo fulani fulani huku maua kule, si unaona?
Naona.
Ya, kijiji chetu kizuri hiki.
Panapendeza sana.
Natamani maisha yangu yote niishi katika hii kijiji Kihala nikiwa na wewe na watoto wangu ambao utanizalia, Julian. Uko tayari?
Niko tayari.
Ndio, ndio. Nataka nijenge falme hapa. Malkia wewe na mimi mfalme. Unaonaje?
Vizuri sana.
Julian, hivi unapanga tuzae watoto wangapi katika maisha yetu ya baadaye?
Mimi watoto 10.
10?
Eh, 10.
Hao wote?
Mbona hao ni wadogo sana?
Ah! Kwangu naona ni wengi.
Kivipi?
Au utaweza kuwalea watoto wote?
Kama watoto mimi nitakuzalia watoto wengi.
Ah! Ile una uhakika kweli?
Kweli. Tena nitawalea peke yangu.
Ile hapana, sikuamini. Ah, unaona kama pale vile pale. Nataka tujenge nyumba kubwa pale.
Julien.
Kwa sababu hata babu yangu alikuwa anapenda kukuja sana ile sehemu.
yaani umesahau kama kuna kikao. Yaani umekuja kuikalia huku mapenzi. Unasahau kama tuna kikao.
Ile sehemu pale
tena ufanye haraka iwezekanavyo huko ushafika kwenye kikao.
Babu yangu Na bibi yangu alikuwa apiga story pale.
tunasikilizana Julien.
Julien, nadhani tuko pamoja, kumbe hauko hata hapa. Kuna nini?
Samahani mpenzi wangu. Kuna kitu hakiendi sawa. Niruhusu niende nyumbani.
Mbona unabadilika ghafla hivi?
Nakuomba niruhusu niende nyumbani.
Julien. Mbona poteza muongozo, unaenda wapi?
Samahani, kuna kitu hakiendi sawa.
Julien, hebu rudi basi. Julien. Karibu.
Asante.
Vipi sasa?
Safi.
Hata mimi nilikuwa kuja nyumbani kwenu sasa hivi tu.
Kweli?
Ndio.
Yaani mawazo yangu na ya kwako imekutana, lakini mimi nimekuwahi.
Ah, haukuchelewa. Sasa. Kiukweli naona kama penzi letu nataka kuyumba kidogo.
Kuyumba? Kwa lipi?
Nimepata kazi katika kijiji jirani pale, unaona? Ndio maana nikaona nikuje kutaarifu mapema, nisiende ghafla tu. Unaonaje?
Je, mbona ghafla hivyo? Kwani kuniambia mapema? Na hiyo kazi umeipata lini? Mpaka uje kuniambia siku ya leo?
Unajua kwamba kazi ni kitu muhimu sana. Na hatuwezi tukaendelea katika penzi wakati hatuna pesa, unaona? Ndio maana nikataka nitafute kazi nifanze ili tusogee mbele kimaisha, si unaona tena?
Haiwezekani Jay. Mbona kuniambia mapema? Umeona niambie leo, si ndio Jay? Umeshapanga ya kwako, basi natosha.
Hapana.
Hapana, hapana kitu gani?
Sikiliza.
Hapana kitu, siwezi nikakusikiliza Jay. Umeshapanga ya kwako basi. Umeona kila kitu wewe ukipanga wewe mwenyewe kinakutoshelea. Umeona mimi sifai. Jay, hiyo kazi yako imeanza lini? Na umeipanga kuanzia siku gani? Mbona hukuniambia?
Tumekaa mimi na wewe miezi mingapi au miaka mingapi? Mbona hukuniambia kuhusu kazi? Leo ndio maana unaambia kuhusu kazi, si ndio? Jay basi. Jay basi. Kama unipendi tena, niambie, tuko pamoja hapa.
Sikiliza. Usiwake sana, sawa? Nimeshakusikiliza sana. Sawa? Maamuzi ni ya kwangu mimi, sawa? Wewe utanipangia, sawa? Ni hatari sana kichaa kuficha siri muhimu. Unadhani sikufahamu vizuri wewe? Na isitoshe, nimesha kushitukia.
Umeshanishtukia?
Ndiyo.
Kwa lipi?
Unafahamu wewe mwenyewe.
Mimi sifahamu, labda unaweza kuniambia.
Kumbe ndio kisi ulivyo hivi.
Umebadilika.
Sasa sikiliza nikwambie. Nimeshaamua. Sawa? Hauwezi kunipangia maamuzi yangu. Sawa? Na kama ndio itatokea mwisho wa mapenzi yetu mimi na wewe, Julienne, basi iwe hivyo.
Jay,
niache.
Vizuri sana. Vizuri kwa kufika muda mwafaka. Hakikisha unamfuatilia Jay popote aendapo. Usimuachi hata hatua moja, sawa?
Ndio.
Hakikisha yuko mikononi mwako. Tunaelewana? Na anachokifanya hakikisha unakirekodi kwenye mitambo yetu, sawa?
Ndio mkuu.
Okay, fanya kazi kama kazi. Sawa?
Hodi. Hodi hapa. Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Asante sana. Kaka, ni mimi.
Ah, oh. Eboma. Ni wewe? Ah, karibu sana mdogo wangu. Karibu Hebu karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kabisa.
Asante.
Siku nyingi mdogo wangu. Ah, la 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 la. Karibu sana.
Ah, kaka. Nimechoka.
Ah, karibu sana Eboma J. Jisikie huru hapa uko nyumbani.
Asante sana kaka. Hata mimi nilikuwa nakumbuka sana, muda mrefu hatuonani. Na isitoshe humo ndani humo nimekuletea matunda, mipapai, miembe iko mle ndani kwa ile begi pale kaka. Najua kwamba huu kwenu mnapata kwa bei ya juu sana, ila kwetu tunapata ni kubure kabisa.
Ah, yani mdogo wangu, yani nasikia furaha sana kwa sababu hata na mimi siku nyingi sana nilikuwa sikuli matunda. Yaani nitaila leo kwa hamu sana kabisa. Afu mdogo wangu, vipi kuhusu watu wa Kiala huko wanaendeleaje?
Ah, watu wa Kiala kabisa wako salama. Wako salama. Sema za kwenu huku tu ndio.
Ah, tunamshukuru Mungu na pia namshukuru Mungu sana kwa kuwa nimekuona tena mdogo wangu.
Ndio kaka.
Yeah.
Asante sana kabisa.
Ah, lakini ningependa nikuulize kidogo, je, huko kijijini mbona unakuja kama ghafla, kuna nini?
Ah, kuna matatizo mengi kijijini ndio maana nimeamua kuja niishi na wewe huku. Kwani kuna tatizo?
Hakuna shida mdogo wangu. Yaani usijali, hapa umeshafika nyumbani. Sawa? Yaani kwako kama kwangu. Sawa? Unajisikia? Haya, njoo nikuonyeshe chumba chako huko sehemu ambao utatulia. Hapa.
Kama jinsi nilivyokuambia mimi ni mgeni hapa.
Nimetokea Kiala. Majina yangu naitwa J Eboma. Sijui wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu mimi naitwa Emmanuel Chone. Na isitoshe watu wa Kiala kiukweli nawafahamu sana kabisa. Okay, so ndugu yangu kama wewe ningekuuliza sasa unataka nini nikusaidie?
Nilivyokuona nilitaka kuomba urafiki kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Nataka nipate rafiki wa kunitembeza tembeza tena, si unajua mambo kama na hayo.
Okay, unataka niwe rafiki yako. So ningependa nikuulize kwanza, wewe unaishi wapi?
Naishi hapo juu. Hapo juu hapo kwenye ule mti wa mnazi mkubwa pale kwa kakangu Roba, ndio mahali nilipofikia.
Roba?
Ya, Roba.
Roba huyu golikipa?
Ndio ni
I say hongera sana kabisa mchezo wangu, hongera sana. Nasikia watu wa Kiala mna vipaji kabisa ndugu yangu, hongera sana.
Ndio.
Okay.
Najaribu.
Okay, sawa, asante sana. Okay, so ndugu yangu, kuna shughuli ambayo nimetaka kutengeneza. Nasikia. So na nimekuwa nikijitembeza huku na pale, kama unaweza pendelea tuongozane tu, nikuoneshe mtaa kawaida.
Haina shida kwa sababu na mimi mwenyewe ni mpya hapa, sijatembea sana. Nataka hata niongozane na wewe unitembeze tembeze nione mazingira jinsi yalivyo.
Wewe usiogope kabisa. So tunaweza tukaongozana tu.
Haina shida.
Okay, poa, tuongozane bana.
J. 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 Oh. Usiniogope mpenzi wangu.